Kwa majina anaitwa Isaac Masusu, ni mkuu wa kitengo cha kilimo biashara benki ya NMB. Benki yetu ya NMB inashiriki maonyesho haya kwa sababu ni mdau mkubwa ambaye anafanya uwezeshaji wa washiriki wote ambao wako hapa viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Benki ya NMB imekuwa mdau mkubwa katika utoaji wa huduma mbalimbali za kifedha na hasa kurahisisha miamala mbalimbali, malipo pamoja na kutoa huduma mbalimbali za kibenki. Lakini zaidi benki yetu inatoa mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara wote ambao wanashiriki maonyesho haya. Kwa hiyo benki yetu kwa ukubwa wake inaendelea kutoa huduma hizo, na tunawakaribisha wateja wote ambao wanashiriki katika maonyesho haya waje kupata huduma katika benki yetu ya NMB. Watapewa maelekezo mbalimbali ya huduma ambazo tunazitoa ambazo zimekuwa bunifu na zinarahisisha malipo, lakini kwa gharama nafuu na kwa haraka sana. Kwa hiyo huduma zetu zinaanzia kwenye utoaji wa pembejeo, lakini tunakopesha mikopo ya muda mrefu kwa ununuzi wa matrekta, tunakopesha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kuvunia, kwa mfano combine harvesters na huduma mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi ili uweze kuzalisha kwa uhakika ni lazima ufanye kilimo cha umwagiliaji. Sasa huwezi kuweka mifumo ya umwagiliaji kwenye mashamba kama hujaongea na NMB. Tunakaribisha watu wote waje waongee na sisi tuweze kuwafanya wazalishe, na wakishazalisha watakuwa sasa na uwezo wa kuweza kuingia kwenye huo mnyororo wa thamani ya kilimo na kuweza kufurukuta kwenye hilo soko la Afrika kwa ajili ya mazao ambayo yanazalishwa. Benki ya NMB toka mwaka jana ilikuwa benki ya kwanza kabisa kupunguza riba za mikopo kwa upande wa sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Tulipunguza riba zetu kutoka asilimia 18 hadi asilimia 10 kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana. Na hivi ninavyozungumza, wakati ule tulitenga bilioni 100. Bilioni 100 zile ziliisha. Na wakati zimeisha, benki yetu ikaangalia ikaona kabisa kwamba hitajio ni kubwa sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tukaongeza bilioni 120 zingine kwa asilimia 9. Kwa hiyo benki yetu imeshusha riba na sasa hivi tunatoza riba ya asilimia 9 kwenye mikopo yote ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Tumeongeza bilioni 120, kwa hiyo tuna jumla ya bilioni 220 ambazo tayari zimeshatengwa. Na kwa taarifa yenu, ninavyozungumza sasa hivi bilioni 120 iliyoongezwa zaidi ya nusu tayari imeshachukuliwa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha na natoa wito kwa watu wote ambao wanafanya biashara za uzalishaji wa mazao ya kilimo, lakini wanauza pembejeo, wanauza vifaa vya kilimo, waje waongee na benki ya NMB ili iweze kuwapa mikopo hiyo kwa asilimia 9 ambayo ni nafuu sana sokoni. Kwa hiyo tumewafikia Watanzania wengi na kila mwaka tunawafikia Watanzania zaidi ya 1,400,000 ambao ni wakulima, wazalishaji wadogo ambao wako kwenye vyama vya ushirika na wale ambao wanalima mmoja mmoja ambao wana mashamba kuanzia eka 10 na kuendelea.